بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلق كل شيء، ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye kwa mujibu wa tarehe huu ndio mwezi wake ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani ya mwezi huu. Hivyo ndani ya mwezi huu ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia katika muhukamu tanzilihi, laqad jaakum minallahi nurun, kwa hakika imekujilieni kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala nuru, mwangaza wa kuweza kuijua haki na batil. Lakini mtume huyu aliyozaliwa ndani ya mwezi huu ndio ambaye Subhanahu wa Ta'ala amemtangaza katika muhukamu tanzilihi akisema, laqad jaakum min anfusikum, laqad jaakum min anfusikum, amewajilieni kutokana na nafsi zenu, kwa maana wanadamu, kwa maana ya familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume huyu ndiyo mtume ambaye Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza katika Qur'ani yake tukufu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lakini akimsifu mtume huyu anamzungumza Subhanahu wa Ta'ala, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min haulika, kama ungelikuwa Muhammad tabia na akhlaki zako sio tabia njema, usingeliwapata watu wakakufuata. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vitu vilivyowafanya watu wamkubali ni akhlaqi na tabia zake na mwenendo wake uliomwema. Wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia zilizo bora kabisa. Sasa tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu aliyozaliwa Sayyidul Anami Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikuja yeye Bwana Mtume tusingelimtambua Allah, sikuja yeye Bwana Mtume tusingeliitambua haki, sikuja yeye Bwana Mtume tusingelizipata pepo za Allah tabaraka wa taala. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa yaqulu subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu alaykum idh ba'atha fikum rasula, Mungu amewaneemesha sana. Kama mnaelewa muelewe, kama hamuelewi basi Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana kwa kuwapelekeeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo katika darsa letu la tafsiri ya Qur'ani leo tutaondokea katika aya ya 270. Aya ya 270, bado aya hizi zinaendelea kuhimiza suala zima la kutoa katika njia za kheri. Suala zima la kutoa katika njia za kheri. Aya hii inasema, wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu wama lidhalimina min ansar. Yahdika. Wama lidhalimina min ansar. Aya hii kama kwamba bado inaungana na muendelezo wa aya tulizohitimisha nazo darasa lililotangulia katika aya ya 260, katika aya ya 267 Subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum wa mimma akhrajna lakum minal ardi wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid. Alafu akaileta aya ya 268 inayosema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani anawapiga kampeni kwamba mukitoa kwa ajili ya dini ya Allah mutachangia mara ngapi, mutafilisika, biashara zenu zitaanguka ikiwa mutaichangia dini ya Mwenyezi Mungu. Kwani mwenyewe yuko wapi akashindwa kuichangia dini yake? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshai, anawaamrisheni mambo machafu na mabaya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadila, ahadi za Mwenyezi Mungu kwenu ni msamaha, ahadi za Mwenyezi Mungu kwenu ni fadhila. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa rehma, Hal kadhalika Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hivyo katika aya hii ya 270 ndiyo anasema alipowahimiza waumini kutoa, anasema wama anfaqtum, chochote mtakachokitoa. Wama anfaqtum, chochote mtakachokitoa, kikiwa kidogo kikiwa kingi. Wama anfaqtum, chochote waumini mtakachokitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, min nafaqatin, iwe hicho mtakachokitoa ni katika sehemu ya nafaka kama chakula. Min nafaqatin, chochote mtakachokitoa ikiwa ni nafaka mkakitoa kwa ajili ya Allah. Au nadhartum min nadhrin, au chochote mtakachokitoa, utoaji wa hicho mtakachokitoa unatokana na kwamba muliweka nadhiri. Au nadhartum min nadhrin, au mnatoa kwa sababu ya kwamba muliweka nadhiri. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yaalamuhu, anakijua hicho mlichokitoa. Kama mmetoa kwa njia ya sadaka, Allah anajua. Kama mmetoa kwa njia ya zaka, Allah anajua. Kama mmetoa kwa sababu muliweka nadhiri, Allah anajua. Fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yaalamuhu, hicho mlichokitoa Allah anakijua, na kwa maana hiyo atawalipa. Wama lidhalimina min ansari, madhalim hawatakuwa na mtetezi. Watu ambao uwezo wa kutoa walikuwa nao wakakataa kutekeleza amri ya kutoa. Watu ambao walitoa walichokitoa, lakini walikitoa riaan wa sum'a. Mwenyezi Mungu anasema hao ni madhalim, na watu hao hawatakuwa na mtetezi wa kuwatetea siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tayyib la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapokei isipokuwa kilichokuwa cha halali. Hata kama kikiwa kidogo, Allah atakipokea kikiwa cha halali. Wama anfaqtum, maneno haya kama kwamba subhanahu wa ta'ala baada ya kuzungumza ashaitanu yaidukumul faqra kule katika surati Yasini, anawazungumzia watu ambao wamesikia na kuukubali ushawishi wa sheitani. Watu hawa ni makafiri. Subhanahu wa ta'ala anatusimulia watu waliopokea ushawishi wa sheitani. Anasema wa idha qila lahum, watu hao wakiambiwa anfiqu, toeni. Wajibu wa Muislamu kutoa, kuichangia dini ya Mola wake kwa njia yoyote ile. Kama anawajibika kutoa zaka, atoe zaka. Kama hana wajibu wa kutoa zaka, basi awasaidie angalau wanyonge ndugu zake, awasaidie wana shida. Yeye amepewa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka amuone anawasaidia ndugu zake. Sasa kuna makafiri au kuna watu wanajiita Waislamu, lakini kampeni za sheitani wamezikubali na kuziamini. Kwa hivyo hata wakiambiwa Anfiqu, toeni, mimma razakakumullah, katika baadhi ya vile alivyowaruzuku Allah. Qala alladhina kafaru, wale waliokufuru, wale waliokwenda kinyume na amri za Allah, huwa wanasema lilladhina amanu, kuambia wale walio na sifa ya imani, anutiimu man law yashau Allahu, iweje tuwasaidie watu ambao Mwenyezi Mungu angelitaka wangelikuwa matajiri, wangelikuwa na mali, wangelikuwa na uwezo. Mungu ameamua kuwaweka katika hali aliyoweka kwa sababu hawa si watu wema, hawa si watu wa kustahiki mali. Kwa hivyo tutakapowapa mali hawa itakuwa kama kwamba sisi tunamtia makosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In antum illa fi dhalalin mubin, hamkuwa nyinyi munaotutaka tuwasaidie watu hawa, nyinyi muko katika upotevu na makosa ya wazi wazi, kuwafanya walio wanyonge watoke katika unyonge, wakati Mwenyezi Mungu ametaka wawe wanyonge. Maneno kama hayo hayatofautiani na yale maneno yao makafiri wanapoambiwa acheni kuabudu masanamu, wanasema lau shaa Allahu ma abadnahum, angelitaka Mwenyezi Mungu hawa tusingeliwaabudu, lakini kuwaabudu kwetu hawa kunatokana na ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno kama hayo watasema watu wasioswali, lau angelitaka Mwenyezi Mungu ma tarakna salata, tusingeliacha kuswali, lakini kuacha kwetu kunatokana na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Maneno kama hayo wanasema wanaoacha kwenda kuhiji hali ya kuwa uwezo wanao. Lau shaa rabbuna, angelitaka Mwenyezi Mungu sisi tukahiji, ma tarakna alhajjata wal umra, tusingeliacha ibada ya hija na umra. Maneno yote hayo ni batil, na maneno yote hayo yanatokana na zile kampeni za sheitani. Ashaitanu yaidukumul faqra, sheitani katika suala la kutoa anawaahidi ufukara, mnaukaribisha huo. Wallahu, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala subhana, yeye anawaahidini msamaha, anawaahidini msamaha, anawaahidini fadhila na ihsani, kwamba mukitoa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, eleweni kwamba Allah atawapeni fadhila zake. Kwa hivyo subhana anasema wama anfaqtum, nyinyi muliokubali kutoa ambao ni waumini, chochote mtakachokitoa kulingana na uwezo wake mtu, kile alichokitoa, min nafakatin, iwe katika upande wa nafaka chakula, au nadhar, au nadhartum min nadhirin, au muliweka nadhiri, mulinuia nadhiri, au nadhartum min nadhirin, au mulitia nia ya kuweka nadhiri kwamba lillahi alayya an atasaddaqa, lillahi alayya an ahujja, lillahi alayya an kadha wa kadha, ukamwekea Mwenyezi Mungu nadhiri kama hizo zisizokuwa na masharti. Ziko nadhiri za masharti, wanatuambia wanawazuoni kupitia hadithi ya Bwana Mtume, Nadhiri hizo ni za watu mabakhili, eh? Yuko kitandani anaumwa mathalan, nikipona nitakwenda kutoa mafuta msikitini. Yani unampa masharti Mungu, niponyeshe nikakupe mafuta katika msikiti wako. Nadhiri kama hizo ni nadhiri za watu mabakhili kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume. Nadhiri za wacha Mungu huwa zinasema lillahi alayya kadha, nampa ahadi Allah ntafanya kitu kadha. Sio umpe masharti, nimeleta sadaka yangu msikitini, niombeeni dua. Hizo sio nadhiri bora. Hizo sio nadhiri bora. Hizo sio nadhiri bora. Ukisha kutoa sadaka yako, Mwenyezi Mungu kashaijua na kashaipokea. Hakuna sababu ya kumwekea masharti Mungu kwamba mwanangu akipasi mtihani wake au akipata kazi, mshahara wa kwanza tutautolea sadaka msikitini. Nadhiri kama hizo, ijapokuwa zina wajibu wa kuzitekeleza, lakini nadhiri za watu mabakhili. Mfahamu? Hizo ni nadhiri za watu mabakhili. Au nadhartum, au muliweka nadhiri, nadhartum min nadhirin, mulitoa kwa ajili ya kutekeleza nadhiri mlioweka. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Mwenyezi Mungu anajua mlichokitoa na anajua madhumuni ya hicho mlichokitoa. Ai ma badhaltum ayyuhal mu'minin, chochote mlichokitoa ayyuhal mu'minun, enyi waumini, chochote mlichokitoa min malin, kutokana na mali, au nadhartum min shay'in, au muliweka nadhiri ya chochote, fi sabilillahi, kwa ajili ya njia ya Allah, fa inna Allaha ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, ya alamuhu, Allah anakijua hicho, wayujazikum alaihi, na musiwe na shaka Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hicho ulichokitoa. Kwa hivyo kikiwa kichache Allah atakulipa, kikiwa kingi Allah atakulipa, ili mradi umekitoa kwa ajili ya kutaka radhi zake. Ni hilo tu, Mwenyezi Mungu yuko tayari. Katika Suratul Insani, watu wanaotekeleza nadhiri zao Allah tabaraka wa taala anawasifu kuwa ni katika jumla ya waja wake wema. Anasema yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri walizomuahidi Allah. Wayakhafuna yauman kana sharruhu mustatira, wanaiogopa ile siku ambayo shari zake hazina mwisho. Kwa hivyo wanapoweka nadhiri wacha Mungu hutekeleza nadhiri zao, hutekeleza nadhiri zao. Nadhiri ni katika ibada, na ukisha kuweka nadhiri, kile ulichokinadhiria kukitekeleza sio sunna, kukitekeleza ni wajibu kwako, ni fardhi. Ni fardhi kukitekeleza, ni wajibu kukitekeleza. Kwa hivyo anawasifu hivyo. Wa fil hadithi, katika hadithi ya Bwana Mtume, annadhru nadhrani, nadhiri zimegawika sehemu mbili. Fama kana min nadhirin fi taati llahi, nadhiri yoyote itakayokuwa ameiweka mtu lakini inahusiana na taa ya Mwenyezi Mungu, fadhalika lillahi, nadhiri hiyo itakuwa imeshathibiti kuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi alwafau, Na nadhiri hiyo ni wajibu wake itekelezwe. Wama kana min nadhirin, na nadhiri yoyote fi maasiyati llahi, lakini nadhiri kaweka mtu, nikifanikiwa mimi nitalewa mchana kutwa. Nadhiri kama hiyo, hiyo nadhiri fadhaka lishaitani, nadhiri hiyo ni ya shaitani, wala wafaa fihi, na hakuna haki ya kuitekeleza nadhiri hiyo. Wanukaffiruhu ma kaffara bilyamin, na nadhiri kama hizo za maaswi huwa hazitekelezwi yale maaswi, isipokuwa huwa tunazitolea kafara ya yamini. Utatoa kafara ya yamini, ndiyo itakuwa kafara yake. Waman nadhara mubahan, na mwenye kunadhiria jambo la mubaha, faalahu, atalifanya hilo jambo la mubaha, ikiwa kaweka nadhiri ya jambo la mubaha. Kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomuamrisha yule mama aliyeweka nadhiri. Kuna mama aliweka nadhiri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akirejea salama vitani, mimi nitakwenda kupiga dufu mbele ya Bwana Mtume. Alhamdulillahi, Mtume akarudi salama. Aliporudi salama, mama akaja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallahi, nadhartu, niliweka nadhiri mimi kama wewe utarudi salama safari yako hii, an adriba bidufi amamak, nipige dufu mbele yako ya Rasulallah. Famadha taqul, unasemaje? Mtume akamwambia, kama uliweka nadhiri hiyo, tekeleza nadhiri yako. Tunalizungumza dufu lililokuwa likipigwa kwa adabu, tunalizungumza dufu linalozingatia heshima, hatuzungumzi magoma yanayopigwa hivi sasa yakawa yana magitaa na kila kitu. Hatuzungumzi madufu hayo Waislamu, tunayazungumza madufu aliyozungumza Bwana Mtume. Kama kuna harusi, Mtume anatuambia aalinu nikaha, siku ya harusi tangazeni. Sijui nyinyi wenzetu mmepata sunna mahala gani? Kuna harusi ya kuficha, ndoa ya kuficha, mie sijapata kuona. Tunakwenda kinyume na agizo la Mtume moja kwa moja. Mtume katwambia siku ya harusi tutangaze harusi. Ama suala la posa, tufiche posa, kwa sababu kuna watu wana fitina, wanaweza wakaleta maneno, huyu mume hivi hivi hivi. Posa zifichwe, sie siku ya kuposa ndio tunakodi mabeni ya mjini yote kwenda kupeleka posa eti jamani. Tena posa siku hizi wanaposa akina mama, ya subhanallah. Anakwenda kuposa mama, kwenda kuposa, nimekuja kuposa, ya Rabbi. Umefahamu eh? Kwa hivyo Mtume alimwambia tekeleza nadhiri yako. Dufu kama hilo halina uharamu, na Mtume katuhimiza hasa tupige dufu kama hizo misikitini zenye adabu na khushui na taadhima. Sio hii migoma inayopigwa siku hizi, wanaopiga dufu wenyewe wavuta bangi. Umefahamu? Hata hizo kaswida zenyewe sio kaswida tena za kumsifu Mtume. Wanachukua biti za taarabu, wanachukua biti za muziki za mingine ya dansi, eti ndio inasomewa dufu. Hii ni migoma tu. Akapiga dufu eh? Kwa hivyo nadhiri ikiwa ya jambo la mubaha inatekelezwa pia. Tumeona nadhiri ziko aina tatu. Kuna nadhiri ya mambo ya fardhi, ukiitekeleza, ukiandaa Au ukiiweka unawajibika kuitekeleza. Alafu kuna nadhiri ya mambo ya maasi, hutakiwi kuitekeleza nadhiri hiyo, badala yake utatoa kafara tuliamini. Na kuna nadhiri za mubaha, hizi utazitekeleza. Nikirudi salama katika harusi yangu, nitawaalika marafiki zangu niwapikie chakula cha mchana kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijaalia ndoa zangu kwenda salama. Hiyo ni mubaha, tekeleza, waite rafiki zako uwapige biriani insha Allah, hakuna ubaya. Tayib, wama lidhalimina, Allah anasema hawana madhalimu siku ya Kiyama, min ansarin, mtu wa kuwatetea, hakuna atakayesimama upande wao. Na dhalimu Waislamu ni yule aliyekwenda kinyume na amri za Allah, huyo ndiyo dhalimu. Usimuangalie mtu kwa sura yake, wala usimuangalie mtu kwa jina lake, wala usimuangalie mtu kwa mali yake, wala usimuangalie mtu kwa cheo chake. Dhalim ni kila anayekwenda kinyume na amri za Allah. Basi mtu huyo mbele ya siku ya Kiyama hatokuwa na mtetezi. Wama lidhalimina, manafia, wama lidhalimina, hawana, hawanaye, hawatampata madhalimu mtu ambaye atawatetea waokokane na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hawanaye. Ai walaisa liman manaa zakata, dhalimu wa kwanza huyo hana. Kila mtu ambaye atazuia zaka hana. Kila mtu ambaye atakataa kuswali hana. Kila mtu ambaye ataacha kutekeleza hija wakati ameshawajibikiwa hana mtu huyo min ansar. Au sarafa almala fi maasi llahi, au ameitumia mali katika mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wenye neema zao hutafuta magari, mwisho wa mwaka wakatoka nje ya mji, wakachukua na vyakula vyao, wakachukua na vileo vyao, wakenda kufanya machafu yao nje ya mji huko. Wama lidhalimina min ansar, hawana madhalim. Kuna watu wako maofisini wakubwa kidogo, kuna vitoto vya watu vya kike vinakuja kuomba kazi, kwa kuwa anajua saini yake huyu ofisa ndiyo itakayomuelekeza huyu mtoto kupata ajira. Anamchezea chezea matiti mtoto wa watu, hali ya kuwa hana uhalali huo, kwa sababu tu yeye ni bosi pale. Wa mali dhalimina min ansar, huyo ni dhalim na aelewe siku ya Kiyama wa kumtetea hana. Kuna watu hawana kesi, lakini kwa sababu tu inatengenezwa mipango, akabambikiwa mtu jikesi zito kuliko hata yeye mwenyewe hawezi kulinyanyua, lakini limetengenezwa tu na watu kwa sababu tu ya chuki fulani. Mungu anasema wama lidhalimina min ansar, madhalimu hana wa kuwatetea. Kuna watu wako katika hizo zinazoitwa mahakama, wanahukumu kesi si kwa utaratibu aliyoupanga Allah jalla waala subhana, lakini hata wakiijua hiyo sheria hiyo ya kidunia, anaweza akanyimwa mtu haki yake kwa sababu tu mtu alitanguliza kitu fulani kwa mtu fulani. Waelewe wote, wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana wa kuwatetea. Tunasema maneno haya si kwa sababu eti tunasema maneno haya si kwa sababu eti Labda tuna chuki na mtu, tunasema maneno haya kuwaokoa walio katika maeneo hayo, asije akafikiria mtu kwamba analolifanya hapa duniani litamalizika hapa hapa. Ajue siku ya siku yeye mwenyewe atakwenda kuwa kwa ahakamul hakimina, wakati ambapo hapatakuwa tena na rushwa yoyote, wakati ambapo hapatakuwa na fidia yoyote, bali ni kila mtu kupewa haki yake. Hapo sasa ndipo mtu atakapokwenda kulalamika, aliye apige kelele. Kwa hivyo tunamwambia kabisa, ili atahadhar kutengeneza mazingira yatakayompeleka katika hilaki na moto wa Jahannam. Si kingine, si kingine Waislamu. Na kama hakutokea mmoja wetu kutukumbusha, itakuwa hakuna maana. Na sisi Allah ametusifu akatuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Ndio sifa yenyewe hiyo. Kwa hivyo inawezekana yaliyosemwa yakawa yamekung'ata. Vumilia maumivu ya hapa duniani, usichukie kwa kuwa yamekung'ata. Wewe uyafurahie hayo, uone kwamba Allah amenizindua nikapate radhi zake kesho akhera. Tunakwenda pamoja eh? Walaisa liman manaa zakata au sarafa almali fi maasi llahi min muinin, hana msaidizi, au nasirin, hana mtetezi, yansuruhum, wa kuwanusuru wao, min adhabi llahi, hawasalimiki na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na Waislamu adhabu za Mwenyezi Mungu hatuziwezi. Tumeiona korona ilisimamisha kila jambo, mpaka kwa hao wanaojiita wazungu walioendelea. Korona ilisimamisha mambo yote yakasimama. Mungu akaonyesha na akawauliza watu, limanil mulku lyaum, ufalme ni wa nani leo? Watu wamechoma sindano, watu wamevaa nikabu ile, watu wamefanya nini, sanitizer, bado watu hawajaamini kama wao wameshavuka salama. Umefahamu eh? Huyo ndio Allah Jalla Jalalu. Hapa duniani tulipokuwa na miundombinu, tulipokuwa na mipango, tumeshindwa kurusha ndege kwenda nchi nyingine kwa sababu ya korona. Mbele za Mwenyezi Mungu, wa mali dhalimina min ansar. Tuko Waislamu wenzangu eh? Turudi kwa Allah Jalla waala, na yeye tumuombe atuthibitishe katika taa zake. Tulikoteleza tumuombe Mola wetu atusamehe, maadamu tungali hai, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Tayib, intubudu sadakati, ikiwa mtatoa sadaka kwa njia ya kudhihirisha. Intubudu sadakati, ikiwa mtatoa sadaka watu wengine wakaiona wakati mnatoa, fani'imma hi, hilo si tatizo, bali hiyo ni neema ambayo itapelekea watu wengine kuwashawishi, fulani katoa, hana mali kuliko mimi, mimi ninashindwa kutoa. Hapana, fani'imma hi, kutoa kwa njia ikuonekana sadaka ni bora. Na hapa wanawazuoni walio wengi wanaizungumzia zaka. Kutoa zaka, watu wakaona umetoa zaka, ni moja ya kuwahimiza wale walio wagumu katika kutoa zaka watoe zaka, sio ria hiyo. Intubudu sadakati, ini ya sharti, ikiwa mtadhihirisha wakati wa kutoa zaka, Fani'immahi, jawabu sharti, kufanya hivyo ni neema. Ai in tudhihiru sadaqatikum, ikiwa mtadhihirisha sadaka zenu, fani'ma hadha shay alladhi tafalunahu, neema iliyoje ya jambo ambalo mnalifanya, kule kudhihirisha sadaka. Wa in tukhfuha, ikiwa mtaficha sadaka zenu, watuutuha alfuqaraa, mukawapa kimya kimya sadaka mafukara, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, eh? Ni bora kwenu kama mutaitoa sadaka kwa njia ya kificho ficho, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Subhana anasema wayukaffir ankum, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atawasamehe kwa kutoa sadaka hizo, min sayiatikum, katika baadhi ya makosa yenu. Min ya tabidhi, atawasamehe baadhi ya makosa, kwa sababu kuna makosa mengine hakul adamiyina, haki za kibinadamu. Kama mtu umemkosea mtu, Mungu hatoi msamaha katika kosa hilo mpaka uliyemkosea akusamehe yeye. Haingii Mwenyezi Mungu kunyang'anya haki za watu. Kwa hivyo katika sharti za tauba, ikiwa katika makosa uliyoyafanya muna haki la adamii, lazima yule mwenye haki yake ima ukamtake uhalali au ukamwambie nikulipe, au ukamtake msamaha, nisamehe, cha kukulipa sina. Hiyo ndiyo sharti ya tauba au nguzo za tauba. Ziko tatu, lakini zinaongezeka kufika ya nne, ikiwa hiyo toba yenyewe unatubia katika haki za wanadamu, lazima uende ukamtake akusamehe mwenyewe. Sawa. Tayib, in tubudu sadaqati fani'imma hi wa in tukhfuha, ikiwa mtaitoa kwa siri, watuutuha alfuqaraa, mukawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, jawabu kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ayuzilu bijamili a'malikum, ay yuzilu bijamili a'malikum shay'an athamakum, anawaondoshea Mwenyezi Mungu. Yuzilu, anawaondoshea Mwenyezi Mungu bijamili a'malikum, kwa matendo yenu mazuri kama haya, anawaondoshea nini Mwenyezi Mungu? Shay'a athamikum, sayyi'a athamikum, anawaondosheeni sayyi'a athamikum, miji dhambi yenu mibaya Mungu anawaondoshea. Hii ni ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na siku zote tunaambizana Waislamu, ahadi za Mwenyezi Mungu sio ahadi kama tunazoahidiana duniani. Duniani tunaweza tukapeana matumaini, kila mtu akaweka bakuli lake, mwaka huu tutakuwa tunapitishiwa neema majumbani. Kumbe huo ndio mwaka wa mkudatu, kule kwetu wanasema ndio mwaka wa jua kali. Umefahamu eh? Ahadi za kibinadamu, kuwa na uaminifu na ithbati na ahadi za Allah jalla jalalu. Upo pamoja eh? Muamini sana Mwenyezi Mungu. Akikuahidi atakusamehe, atakusamehe. Akikuahidi atakurehemu, atakurehemu. Na hivyo hivyo akikuahidi kama utakwenda kinyume na maamrisho yake atakuadhibu. Mwenyezi Mungu hatokuacha. Usifikiri Mungu anatisha. Mungu hatishi. Sawa eh? Kwamba anatisha tu huyo. Mungu hana sifa hiyo eh? Tayib.
Wayukaffir ankum min sayiatikum, Mwenyezi Mungu atawafutia madhambi yenu. Ayuzilu bijamili a'malikum sayia athamikum wallahu bima ta'maluna khabir. Na isitoshe Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Leo nilisikia maneno ya kutisha sana. Kuna dada mmoja kanipigia simu, anasema hapa kwetu Zanzibar kuna watu mwalimu, hivi sasa wanaamini Mungu hajui kitakachofanywa labda baada ya dakika 5 usoni. Ukafiri wa kiasi gani huo, kwamba Mwenyezi Mungu hajui kitakachotokea baada ya dakika 5? Iwe hajui kitakachotokea baada ya miaka 500 bado ni ukafiri. Haya yanafika kuaminiwa na kutokea hapa Zanzibar iliyokuwa Madinatul Ilmi. Subhanallah, subhanallah. Huo msiba wazee wangu, tunakoelekea kubaya, tunakoelekea kubaya. Na sababu kubwa, watu hatuisomi dini yetu, watoto wetu hawaisomi dini yetu. Watoto wetu, mimi ninashangaa tena, nafikisha ujumbe huu hata waziri wa elimu kumuomba, huu utaratibu wa watoto wa skuli kurejeshwa skuli saa 10, wakirudi nyumbani jua limekwisha, na Jumamosi na Jumapili watoto wanakwenda tuition. Wallahi namuomba kwa heshima zote, namuomba kwa adabu zote, namuomba amuangalie Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Mwenyezi Mungu inapotea, watoto hawasomi. Sasa hivi watoto wa skuli wakifika darasa la 4 wanaondoka chuoni, wanaondoka chuoni kwa maandalizi ya mitihani ya darasa la 4. Na maskuli yaliyopo sasa hivi wanasomesha kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Hivi huyu mtoto anasomaje? Nyie wazee, nyie walimu mupo humu, mtoto huyu anayesomeshwa kwa masaa zaidi ya 8 ana akili za kiasi gani? Ni kuwazuia tu watoto wasisome dini ya Kiislamu. Hawawezi kusoma watoto masaa yote 8. Yanatosha kama kweli skuli zina walimu bora, kuanzia saa 1:30 mpaka saa 6 watoto washasoma, waende wakapumzike, waje wengine wa jioni na wale waliotoka asubuhi waende zao chuoni wakaisome dini ya Mola wao. Kinyume na hivyo, hata tunakokwenda uaminifu katika utumishi utakuwa hakuna, kwa sababu wanakwenda watu wasiomhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nataka ni walaumu walimu, na humu wamo walimu ndio walioanzisha utaratibu huo na matwisheni yasiyokwisha, labda kwa sababu ya kutengeneza maisha imekuwa watoto wa chuoni hawasomi. Wallahi, wallahi mtakuwa masulu mbele za Allah. Mungu hatokubali dini yake ife kupitia mikononi mwenu, hakubali hili. Mie namuomba mheshimiwa aangalie upya kuhusiana na masomo ya skuli, alafu aangalie na watoto wetu wanaisomaje dini yao. Kinyume na hivyo tumeangamia, tumeangamia. Mtu anauliza, anasema Allah hawezi kujua yatakayotokea baada ya dakika 5 au 10, mpaka litokee jambo ndio Mungu ajue. Atakuwa Mungu huyo? Tayib. Mungu mwenyewe anatuambia intubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha, mkaificha Mungu kashajua, Watu utuha ndio alfuqaraa, mkawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, ni bora kwenu, kuna faida kwenu. Wayukaffir ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu.
Wallahu bima taamaluna khabir, na Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua kabla hujayafanya, ashajua unataka kufanya nini. Khabirun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ai huwa subhanahu muttali'un ala a'malikum, anayajua matendo yenu. Ya'lamu khafayakum, anajua zile siri zenu mnazoficha. Wal ayatu targhibun fil israri, aya hii imekuja kuwaraghibisha watu katika baadhi ya sadaka wazitoe kwa siri, zisionekane. Na hivyo ndivyo alivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wale sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba siku ya Kiyama kutakuwa na uhitaji wa kivuli, Na kivuli kitakachokuwepo ni cha Allah. Katika kivuli hicho watakwenda watu maalum. Katika hao watu maalumu ni watu saba. Hao watu saba, mmoja wao rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminuhu, mpaka ikafikia mkono wake wa kusoto haujui nini kimetolewa na mkono wake wa kulia. Katika hao sab'atun, watu wa aina saba watakaokuwa tahta dhilli arshi llahi, basi mmoja ni huyu. Sawa, eh? Mmoja ni huyu, wa kwanza wao imamun adilun, sawa, kiongozi muadilifu, kiongozi anaowaangalia raia zake kwa jicho la huruma, kiongozi anayekosa usingizi kwa ajili ya watu wake, kiongozi anaye mipango na mipango ya mafanikio ya watu wake. Kiongozi huyu katika mtu wa mwanzo katika hao saba kumtaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mpaka wakitajwa katika hao saba, shekhe, kuwapata kwake, ule mchele ukisagwa ule huwaga kuna natokea ile chua, chua, Basi kuwapata uwaokote kwa tabu. Umefahamu? Huyo imamun adilun kwa tabu, huyo shabun nashaa fi ibadati llahi kwa tabu, sawa, eh? Huyo rajulun tasaddaqa bisadaqatin, aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, wa kushoto ukawa haujui, kwa tabu. Sio jambo jepesi. Tumefahamiana? Kwa hivyo huyu atakuwapo katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake iliyokuja katika Muhkamu Tanzil Suratu Sabai, anasema wama amwalukum, hizi mali zenu kama hamkuzitumia alivyotaka Allah Subhana, wama auladukum, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, kuwa na mali tu, kuwa na watoto tu sio sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, bali mali uzichume na uzitumie alivyoagiza Mwenyezi Mungu. Bali watoto si kwa sababu tu una watoto 10, watoto uwapate katika njia alizotaka Mungu na uwalee katika malezi aliyoyataka Mwenyezi Mungu. Una wajibu mtoto wako kumfanya amtambue Mola wake, amtambue mtume wake, akitambue kitabu chake na aelewe. Asipoyafuata hayo na kuyafanyia kazi, basi siku ya Kiyama atakwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wajibu huo wa kila mzazi miongoni mwetu, huo ni wajibu wako kama mzazi, uelewe.
Tayib, illa man amana, isipokuwa mtu aliyeamini, wa amila salihati, alafu akafanya matendo mema, ana mali akazitumia katika misingi anayoitaka Mungu, ana watoto akawalea katika malezi anayoyataka Mwenyezi Mungu, faulaika lahum jazau dhifi, watu hao watakuwa na malipo ya nyongeza, bima amilu, kwa yale mazuri walioyafanya, wahum fi ghurufatin aminun, na watu hawa katika maghorfa ya peponi watakuwa wako katika amani, wametulia, yashrabuna wa yaakuluna. Allah tabaraka wa taala wakati huo kawaambia kulu washrabu hanian, huu ni wakati sasa wa kufurahi hapa duniani. Hata kama umepata mchuzi mwekundu huku unakula kuwa na wasiwasi, ni halali mie kula huu? Sio unachekelea kula mapema tu eh? Hii kula mapema yenyewe ina uhalali, isije ikawa ile kulu watamattau qalilan innakum mujrimun, nyie waovu. Kuna watu wanakula vizuri hapa na Mungu anawaambia kuleni, lakini mujitambue siwo nyie. Tayib, aya zinaendelea, wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayoifanya Waislamu. Wama tafalu min khairin, amali yoyote ya twaa mtakayoifanya Waislamu, fali anfusikum, eleweni faida itarejea kwenu. Fali anfusikum, ni kwa ajili ya nafsi zenu tu. Wama tunfiku, na msitoe chochote, illa betighaa wajhillah, isipokuwa mukitoa muwe mnatoa kwa madhumuni ya kutaka radhi za Allah eh? Usimpe mtu kitu mpaka ukamwambia atakushukuru ushukuru, si kazi yako. Umefahamu eh? Mungu sikashajua, Mungu kashajua, wewe usipate tabu, ni shukuru basi eh? Ni kweli wewe unayepewa kushukuru ni katika sunna. Alhamdulillah, man lam yashkuri nnasa la yashkuru Allah, sio asiyewashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Lakini wewe uliotoa kitu kumsaidia, isiwe tena lazima nishukuru nishukuru. Hapana, Mungu kashajua wewe umetoa. Kwa hivyo Subhana anatuambia wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayoitoa, min khairin fali anfusikum, ay ay shay'in tunfiqunahu, chochote mtakachokitoa minal mali fahuwa li anfusikum, eleweni hicho ni kwa ajili ya nafsi zenu. La yantafiu bihi ghairukum, hanufaiki kwa amali hiyo utakayoifanya mtu mwingine. Lianna thawabahu lakum, kwa sababu thawabu ya amali njema utakayoifanya ni yako mwenyewe eh? Jipinde, jitahidi, wakati jua limekwisha, jitahidi, rudi kwa Mola, acha mambo mengi, hayeshi hayo utakayokuwa umeyakumbatia, hayeshi mwalimu. Wewe fanya usiku na mchana, hayeshi. Lakini utabidi uache tu baadhi ya mambo, uende uzungumze na Mola wako Subhana na umwambie shida zako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayeshi mwalimu, ukafikiri labda nimalize kwanza mimi mipango yangu Kuna mtu nakwenda kuchukua digirii kwanza kabisa, nikirudi ndo nitaanza kwenda darasani. Kwani utarudi salama? Kuna watu walikwenda kuchukua digirii Morogoro, walipofika Chumbe walirudi majina mengine, hawakufika na digirii zao bwana eh? Lakini hawakufika Unguja. Usiakhirishe mambo ya kheri, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Taswifi si kitu kizuri katika Uislamu. Endeleza mambo mema.
Siku zinasogea, hatujui mimi na wewe kesho tutaamka, hatujui. Wama tafalu min khairin fali anfusikum wama tunfiquna. Hapa ilivyokuja kama wama tunfiquna, chochote mtakachokitoa min khairin, katika kheri, illa wama tunfiquna, imekuja msitoe, au wama tunfiquna, anasema khabarun, kwa maana chochote mnachokitoa illa btighaa wajhillah, isipokuwa mukitoe kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Hii ni habari katika balagha, lakini imekusudiwa insha. Mungu anatuambia wama tunfikuna, msitoe chochote, chochote usitoe, jambo lolote usifanye, illa btighaa wajhillah, isipokuwa ukiswali kusudia nataka radhi za Allah, ukitoa sadaka kusudia natoka radhi za Allah, ukimpelekea mwenzio nazi sema hii nataka radhi za Allah, ukimpa mtu fungu la muhogo sema nataka radhi za Allah. Wama tunfikuna, chochote mtakachokitoa min khairin fali anfusikum, wama tunfiqu, wama tunfiquna, msitoe chochote illa btighaa wajhillah, isipokuwa mutoe kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mungu anasemaje? Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura. Fanya kwa ajili ya Allah, usiingize ndani ya nafsi yako chembe ya ria, chembe ya suma, chembe ya kibri. Safari baba ishaelekea, eh? Safari mie ishanielekea, safari wewe ishakuelekea. Na ndiyo Mtume akamwambia Aba Dharri, jaddidi safina, jahazi ifanyie ukarabati. Jaddidi safina, jahazi Abu Dharri, iweke vizuri jahazi yako. Fa innal bahara amiqun, bahari tunayokwenda ina kina kirefu. Bahari ikiwa na kina kirefu inalazimisha mawimbi mazito. Angalia ibada zako kweli ziko sawa kwa ajili ya Allah. Ziangalie funga zako, ziangalie swala zako, ziangalie sadaka zako. Angalia upande ule uliokatazwa, umekatazika, ndio jadidi safina. Wa aslihil amala, matendo yako yafanye yawe matendo mazuri. Fa inna naqida, akhlisil amala, fanya amali kwa ajili ya Allah. Fa inna naqida basir, kuna usalama huko njiani, wanaangalia mpaka ulichobeba tumboni ukajifanya kontena. Wao watajua huyu kabeba unga, kaa pale utusubiri. Na wakitaka kukuua ndio wanakuchelewesha au wanakupa uji wa moto, yanatumbuka umo umo, unasikia star kashaondoka. Umefahamu eh? Tayib. Wama tunfiqu min khairin fali anfusikum wama tunfiquna illa ibtighaa wajhillah, mutowe kwa kutaka radhi za Allah. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, chochote mtakachokitoa katika kheri malipo yenu yatakamilishwa, hampunjwi eh? Yuwaffa ilaikum, mtakamilishiwa malipo yenu. Wa antum la tudhlamun, hamtadhulumiwa chochote, hamtadhulumiwa chochote. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira wa a'dhama ajra wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. La tudhlamuna eh? Ay fa inna ajrahu wa thawabahu, malipo ya amali njema utakayoifanya adhaafa mudhaafa eh? Malipo maradufu, malipo maradufu. Tanalu Tanalunahu, mtayapata, antum, nyinyi, wala tunkasuna, hamtapunguziwa chochote, min hasanatikum, katika yale mema yenu. Allah anasema lilfuqarai, hizi sadaka mnazozitoa wapewe mafukara, zisizunguke kwa wale wale matajiri eh? Eti anafanya mtu walima wa mwanawe, anamwalika mkurugenzi, anamwalika katibu mkuu eh? Hawa hawana njaa eti kama mie. Hebu na mie nialike nje kula hiyo biriani. Hawa hata ukiwaalika hawa shekhe watakuja na visahani eh? Na siku hizi kila kitu kimeonyesha kwamba dunia sio kitu cha kudumu. Kuna vikombe vya plastiki ukishakutumia ya Allah, kuna vijiko vya plastiki ukishakutumia ya Allah, kuna sahani ya plastiki ukishakutumia ya Allah. Umefahamu eh? Kuonyesha kwamba kumbe hii dunia hii hamna chochote. Anakuja na kisahani kile na kidude chake, anachukua vijiko viwili anatia huku, anachukua na vinyama viwili akitia, anachakua chakua, ya Allah, anachukua tishu yake anafuta, hana njaa. Umefahamu eh? Waalike watoto wa mtaani siku hiyo na wao wajimwage, si una uwezo? Umefahamu? Waalike hao na wao waje kujisikia. Unawaalika watu wanaokula mapema toka kwao
Ameruka laisa alaika.
hivyo eh? Subhanahu wa ta'ala anasema laisa alaika hudahum. Basi umeniacha mbali eti. Laisa alaika hudahum, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, suala la kuongoka watu haliko juu lako. Hiyo si kazi yako. Kazi yako wewe kuwafikishia watu ujumbe wa Mola wako. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Kwa hivyo laisa alaika hudahum, juu ya suala la kuongoka haliko juu lako, walakinna Allaha yahdi man yashau, lakini Mwenyezi Mungu humpa hidaya anayetaka hidaya. Ay laisa alaika ya Muhammad an tahdiya nnasa fa innaka lasta bimuakhadhin, wewe hutochukuliwa hatua bijariratin man lam yahtad, kwa makosa ya yule ambaye hakuongoka. Innama anta mulzamun bitablighihi fahasbu, ulicholazimishwa wewe uwafikishie ujumbe. Hiyo ndio kazi ya mitume eh? Hiyo ndio kazi ya mitume, ndio kazi ya mashehe. Kazi yao kusema hili haramu, hili usifanye. Mtu ana khiari yake, kakubali alhamdulillah, hakukubali basi. Mwalimu tena hana wajibu wa kutembea na bakora. Wewe si nilikwambia beni siku ya harusi ya mwanao usipigishe, mboni unapigisha? Mwalimu unaanza kukunguta bakora. Umefahamu eh? Wenyewe siku hizi tuna lugha tunasema mambo ya wanawake hayo, ndio hoja hiyo eh? Na siku ya kiyama ndio tutakwenda kumjibia Mungu hiyo. Mambo ya wanawake hayo, na Mungu atatusikiliza hivyo hivyo. Mambo ya wanawake hayo bwana, wanawake utawaweza? Umefahamu eh? Ndio hoja tutakwenda kumwambia Mungu hiyo. Beni linalindima hapo la mji mkongwe, la Mbwakachoka, la linalindima barazani. Shekhe vipi, wewe ndio imamu wetu msikitini? Shekhe nikwambie nini, mimi mwenyewe hilo linanikera, lakini mambo ya wanawake hayo ndio jawabu hilo mbele za Mungu eh? Mambo ya wanawake hayo bwana. Haya, kama mambo ya wanawake. Tayib, wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tudhlamun. Lilfuqarai, wanaostahiki kupewa sadakati au zaka ni mafukara, alladhina uhsiru fi sabilillah, ambao wamezuiwa wao kwa ajili ya kuitumikia dini ya Allah eh? Hawauzi hao, hawendi mashamba hao, kazi yao wamesimama kuipigania dini ya Allah. Kwa zama zetu, hebu tuanze kuwaangalia walimu wa vyuoni, lakini siku hizi vyuo vyenyewe ndo havitakiwi. Umefahamu eh? Vyuo havitakiwi. Mara unasikia mwalimu kafungiwa, mara unasikia imamu kafungiwa, mara unasikia, yani watu wa dini hawa Wana makosa tu wanafungiwa. Usikii watu wengine wamefungiwa kutembea. Umefahamu eh? Vyuo vinafungiwa, vitafungwa vingapi? Na hayo maasi ndiyo yapo. Tayib. Anasema lilfuqarai alladhina uhsiru, wako vyuoni wanasomesha fi sabilillah, ay ja'alu ma tunfiqunahu, ij'alu ma tunfiqunahu, jaalieni vyote mnavyovitoa misaada ile, lilfuqarai, wapewe wale watu wanyonge, alladhina ambao hubisu au habasu anfusahum, wamezizuia nafsi zao, liljihadi walghazwi, na vita fi sabilillah. Leo vita vya kwenda kupigana na mapanga na mabunduki havipo, si ndio eh? Kuna vita leo vya kuipigania hiyo Qur'ani yenyewe ibakie Unguja. Hiyo Qur'ani watu wanataka kuihamisha kama hamna habari. Wanapigania kwa nguvu zao zote Qur'ani ihame Zanzibar, kanzu zihame Zanzibar, kofia zihame. Watu wanataka wawaone kama walivyo wao. Lakini bahati mbaya Wazanzibari wenyewe hilo bado hawakulifahamu eh? Jamani, kila watu wanakuwa na urithi wao. Kuna kitu kinaitwa UNESCO eh? Wao mijumba ile ya zamani mibovu mibovu ile kwao ina thamani, sio? Wanaitunza kwa nguvu zote. UNESCO wanaitwa hivyo eh? Wanaitunza mijumba mibovu kwa sababu inawapa thamani na heshima kubwa. Hawataki lile likibomoka ulijenge kwa kisasa eh? Kama unataka kulikarabati ulikarabati vile vile, libakie jumba la kizamani. Sisi kwa nini tunashindwa kuipigania dini yetu isimame katika Zanzibar hii dini yetu? Tunashindwa wapi? Ikiwa kimapunju wale miti yao ipo pale haikatwi eh? Si wana maslahi au sio? Wapo pale kimapunju. Hata mahindi ya watu wakati mwingine wanakula, basi unaweza ukalipwa mahindi yakiliwa, lakini kimapunju wafanye nini? Wabakie kwa sababu ya nafasi yao. Hivi kimapunju ana thamani kuliko Qur'ani? Majumba mabovu yana thamani kuliko dini ya Uislamu Zanzibar? Tayib, lilfuqarai, wapeni sadaka walimu, changeni katika mtaa hichi chuo, huyu mwalimu tumlipe. Msione tabu kuchangia dini ya Mungu isomeshwe. Lilfuqarai, wapeni wale wanyonge, alladhina uhsiru, wamezuiliwa fi sabilillah, wao wamekaa wanasomesha. Hata kama inatokea kwa mwanadamu kuteleza, mboni wanateleza wengi? Huku kuangalia wawe wanalimu wa vyuoni tu, mboni wanateleza wengi na machafu. Nguvu kazi hizo zitakwenda jela, tutawafunga wengi. Maadamu mtu hana dini, hana hofu ya Mungu, tunawafunga watu miaka 30 na kila siku unasikia wamebakwa wengine watano. Umefahamu eh? Kumbe kunatakiwa ilmu, watu wasomeshwe, watu wapewe hofu ya Allah, watu wapewe hofu ya kumwogopa Allah, wamtambue Allah. Hiyo ndiyo silaha peke yake ya kuwafanya watu warudi katika uchafu ule. Lakini kwa kusema tu utafungwa, tutamalizikia wengi huko. Umefahamu eh? Mtu kashabaleghe, uwezo wa kuoa hana, pa kumweka hana, akikikuta kitoto cha watu afanye. Tusifanye kama mambo hatujui bwana. Ukitaka kulijua tatizo, kwanza ujue asili ya tatizo ni nini. Ushafahamu eh? Ujue asili ya tatizo ni nini, kwa nini iwe watu wanabakana kiasi hicho. Kwanza watu wajadili hapo, kwa nini? Na wanaobaka wana miaka 60, 70, maana huyo unaweza ukasema huyo hana adabu, lakini aliyebaka na miaka 18, 25, We hujui miaka 15 ni wakati wa hatari? Nani asiyojua kwamba miaka 15 ni wakati wa hatari? Yuko anaopinga hilo? Cheo tu kisikufanye hujui. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu mitume yake kawapa utume miaka mingapi? 40, kwa sababu hapa kati hapa pana fujo. Nenda katika surati Al-Ahqaf kule Mungu anawasifu wale watu, hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, si ndio? Kafika miaka 40 ndipo anaposema Rabbi, ewe Bwana wangu. Anasema nini? Rabbi auzi'ni, sasa niwezeshe ya Allah, an ashkura ni'mataka, nikushukuru ya Rabbi. Miaka mingapi hapa? 15, 18, 19, usifanye maskhara. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanajengea vijumba vidogo watoto wao pembeni. Miaka 18 kashamuozesha kwa sababu ya kuogopa huu umri ni hatari. Sawa. Sasa ili asojua nani? Kulil haqa jamani, Haki semeni. Tumalizie. Lilfuqara almuhajirina alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una dharban fil ardi, hawawezi kuhangaika, wamefungika hao. Yahsabuhumul jahilu, wale wajinga wale huwa wanawadhania kwa kuwa pale kutwa wako pale, wanasomesha asubuhi, wanasomesha jioni, huwa wanawadhania aghnia, matajiri wale, minataafufi, kwa sababu tu hawana ile tabia ya kwenda kuombaomba, wamejizuia, si waombaji. Basi mtu anaweza akatoka kwenda kumkopa Shahrani hivyo. We akili zako ziko sawa sawa eh? Au unatarajia akukopeshe nini sasa? Banda lake liko mwaka 6 huko hajahamia. Oh. Subhanallah. Yahsabuhumul jahilu, mjinga huwa anawadhania wale wanyonge maskini, aghnia minataafufi, Ayadhunnuhum alladhina la ya'rifu halahum, wale wasiowajua hali zao wanawadhania aghnia, matajiri, musirina, wana uwezo, min shiddati taafufihim, hawana tabia ya kuombaomba hao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema taarifuhum bisimahum, wewe hawa utawajua kwa alama zao, alama zao utawajua hawa mafukara hawa, huyu kutwa na watoto hapa, shafahamu. Ukienda kuangalia mabuku ya fee, watoto wanao 400 waliolipa watoto 150, ndio mpaka tarehe 10 wamelipa watoto 150, 150 shilingi 200 200. Piga hesabu, kuna walimu watatu wanne katika hicho chuo, wanalipanaje hao? Sasa mtu akija akakwambia nimekuja bwana uniazime shilingi 10,000, si anakuja kukutania? Tayib. Kwa hivyo wajinga huwadhania kuwa ni matajiri, mina taafufi. Allah anasema taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama. La yasaluna nnasa ilhafa, hawa hawawaombi watu kabisa kabisa, hawana tabia za kuombaomba. Na si kitu kizuri Waislamu kuombaomba. Umefahamu? Kuomba si kitu kizuri, iwe kuna dharura sana ndio uende ukaombe, lakini inshallah usiwe na tabia ya kuombaomba. Tuko pamoja? Tunamalizia wama tafalu min khairin, inajirejea. Kheri yoyote mtakayoifanya, fa inna Allaha bihi alim, Mungu anaijua kheri hiyo. Alladhina yunfiquna amwalahum, ama wale watu wanaotoa mali zao, billaili, wakati wa usiku, wanahari, wakati wa mchana, sirran, wanatoa kwa siri, wa alaniyatan, wanatoa kwa dhahiri, falahum ajruhum inda Allah, hawa tayari wameshathibitikiwa malipo yao mbele za Allah. Wala khawfun alaihim, wasiwe na hofu watu hao, wala hum yahzanun, na wala watu hawa hawatahuzunika. Ailladhina yunfiquna fi sabilillah, wale wanaotoa kwa ajili ya dini ya Allah, ibtighaa mardhatillahi au mardhatihi, Wanatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fi jamii alawqati, katika nyakati zote, min lailin au nahari, iwe usiku au mchana, wa fi jamii alahwali, na katika hali zote, min sirrin wa jaharin, iwe kwa siri iwe kwa dhahir, falahum ajruhum inda rabbihim, hao wameshathibitikiwa na malipo yao mbele za Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ay lahum thawabu ma anfaqu, wameshathibitikiwa na malipo ya kile walichokitoa. Wala khawfun alaihim yauma alqiyama, siku ya kiyama hawa hawatakuwa na hofu yoyote. Wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika. Ala ma fatahum fi dunya, kuhusiana na zile neema za dunia zilizowakosa wakati wakitolewa roho zao. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, Mwenye kumcha Mungu akatoa, akamuogopa Allah, akaishika dini ya Allah, akaishika Qur'ani, huyu Mungu anamwepesishia kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.